Nafasi ili kwa kuweza kutoa kero yangu nilionayo. Kwa majina naitwa Masere Samuel Nkuba. Mimi ni mkazi wa hapa Arusha kwa sasa, lakini nyumbani Mwanza. Mimi kero yangu kubwa kabisa, Waziri Mkuu, mimi nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo, biashara ya kusanya zile vyuma chakavu ambavyo ni vimeshaisha kabisa. Sasa nilikuwa niko mkoa wa Tanga, wilaya ya Pangani. Kuna Wachina waliniitia kwa ajili ya kwenda kuniuzia vile vyuma, wakaniuzia karibia tani 20, nikawapa milioni 12. Baadaye wakasomba na gari lao kuniletea sehemu yangu ambayo nilikuwa nimeweka vile vyuma. Baada ya kufika pale nilikuwa nimemalizana nao biashara, nikasafiri, nikapiga simu nyumbani, kuna mama yangu mdogo amefariki. Nikaondoka kwenda moja kwa moja mpaka Mwanza. Nimefika Mwanza, kabla niko kwenye msiba, nikapigiwa simu. Simu ile sijajua ni ya nani, kumbe ni ya OCD wa Pangani. Akaniambia, wewe Msukuma, inatakiwa uwepo kesho kwenye ofisi yako, kuna vyuma vimekamatwa ambao vinavyohisiwa kwamba ni vya wizi. Nikamwambia ngoja nimalizie afande kuzika, kesho nakuja. Nilipotoka Mwanza nikaenda moja kwa moja mpaka Pangani. Nilipofika Pangani nilikaripoti kituo cha polisi Pangani. Na nilipofika pale nikamkuta OCD, nikamwambia OCD, mimi ndio uliokuwa unanipigia simu, nimeshafika, niko hapa. Lakini kitendo cha kumwambia tu vile, OCD ananiambia Msukuma weka ndani. Nikamwambia naomba unipe dakika 2 tu afande tuzungumze, nikueleze jinsi ilivyo. Wachina ndio wameniuzia vile vyuma, lakini sasa unaponiweka ndani sijakueleza afande, nitakosa haki yangu. Akaniambia weka ndani, ikabidi nitii sheria bila shuruti. Nikawekwa ndani, nimekaa roka ndani ya siku 5. Kila asubuhi anakuja OCD ananiuliza, Msukuma vipi? Poa afande. Mbona udhamini? Sasa mdhamini nini wakati wewe ndio umeniweka? Kila anayekuja anasema mkuu ndo amekuweka. Basi mimi naomba unipeleke kwa wale wa China walionifanya nao biashara, nikafike kule ili nikuonyeshe yule Mchina niliyefanya naye biashara, namba ninazo. OCD aliamrisha kweli, siku ya 5 tukaenda moja kwa moja na gari la polisi na maaskari 4. Baada ya kufika kule, tukafika pale kwenye kambi yao ya Wachina. Nikaitwa mle ofisini, nikamwambia Mchina aliyeniuzia ni huyu hapa, anaitwa Mr. Hochi na namba ninayo. Kweli Wachina wakaongea Kichina hapa si nini nini, wakamuita. Baadaye akamuuliza unamfahamu huyu? Akasema ndio namjua. Kuna nini kilichofanyika? Huyu bwana tulifanya naye biashara ya vyuma. Sasa iwege tena vyuma vyake mmevikamata. Hapo kipindi hicho nina OCD msaidizi wa wilaya, mkuu wa upelelezi niko naye. Baadaye wale maaskari wakasema kwa sababu Mchina ameshaakili kwamba huyu bwana ameshafanya naye biashara, basi inabidi tuondoke naye, wale maaskari wadogo. Lakini huyo OCD akasema hapana, nitampigia simu. Wakaendelea kufanyaje? Kuniweka chini ya ulinzi. Nikamuuliza afande, sasa huyu ndio aliyefanya biashara, kwa nini tena mmemwacha mimi, mnaendelea kunishikilia wakati tayari mimi milioni 12 yangu wameshakula? Akasema tutaenda kuyamaliza kule kule. Nikapiga simu na OCD, akaniuliza vipi huko? Ameshakiri kwamba mimi ndio tumefanya naye biashara, sasa kwa nini tena wakuachie? Hawakuniachia. Wakanifikisha wapi? Kituo cha polisi tena. Wakaendelea kunishikilia. Baadaye nikaja nikadhaminiwa. Baada ya kudhaminiwa, yule aliyekuwa anahusika na ulinzi ya ile sehemu kwa Wachina akaja polisi akasema mimi huyu Msukuma inabidi nilipe milioni 18 kwa sababu Wachina walinikata nini? Walinikata kwa ajili ya upotevu wa vile vyuma. Nikasema sasa mimi nitamlipaje milioni 18 wakati wao ndio wamenipa, nimewapa pesa yangu? Basi nikamwambia kama ni hivyo basi Mungu atasaidia, twende mahakamani. Tukaenda mahakamani, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tena nilikuwa nakufuatilia sana, lakini ulikuwa unapita. Nilikuwa mpaka na namba yako ninayo. Nilikutumia mpaka message ninao sasa hivi hapa, lakini naona haujaijibu. Basi nilipofika mahakamani nikaja nikadhaminiwa. Shahidi namba 1 akaja askari ambaye okay. Hoja yangu mheshimiwa, pesa zangu ambazo baada ya kesi, namalizia kidogo, namalizia. Baada ya kesi mahakama imeona mimi sina hatia, nipewe basi angalau nirejeshewe pesa zangu na hao Wachina. Wasema niambia sisi bwana, sisi wewe nenda ukawadai wenyewe kule. Sasa nitaenda kwa dai, wataenda tena kunishtaki kwamba nimeenda kuvamia kambi yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Hakimu, mimi niko naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Vile vyuma viko wapi?
Na
Vile vyuma viko wapi?
walivibeba, yani baadaye kwamba walipeleka polisi wakavibeba wakavirudisha kwa Wachina. Hata mahakamani hawajavileta kama ushahidi. Mimi nilitaka vije vyuma ili niweze kupata nafasi ya kuhoji, lakini hawajaja. Baadaye wakavibeba vile vyuma wakavirudisha kwa wale wale wahusika. Baada hao wahusika tena wanataka mimi niwalipe milioni 18 ambao wao vyuma walivibeba kama ushahidi, ambao mahakama ilitaka vile vyuma havijaja, na aliyekuja kutoa ushahidi hajaja hata Mchina mmoja, hata yule aliyenikamata hajaja. Aliyekuja ni maaskari ambao walikuja na yule mwenye nyumba ambao nilikuwa nimepanga kwa ajili ya kuweka vyuma vyangu.
Haya, njoo hapa, njoo hapa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ongea na mkuu wa mkoa mwenzako, awatafute wale wa China wamrudishie fedha yake huyu.